Sawa, unaendelea kusalia nasi ndani ya Alasiri na tukushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakati huu tunaenda kuzungumzia TAKUKURU na kilele cha bonanza la michezo kwa mkoa wa Ilala, na wameamua kuja na bonanza hili kwa ajili ya kuendeleza kutoa elimu kwa namna mbalimbali katika jamii zetu. Na studioni hapa tunaye Immaculate Ngoti, huyu ni afisa TAKUKURU mkoa wa Ilala. Immaculate, karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Nimetamka vyema jina lako?
Yeah, sahihi, Immaculate Ngoti.
Immaculate.
Yes.
Sawa. Lakini pia tunaye Ali Lugendo, huyu ni afisa utamaduni na michezo kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ali, karibu sana.
Asante sana.
Afisa utamaduni na michezo, kumbe mpo wenyewe katika kila halmashauri.
Kila halmashauri.
Kazi gani hasa ambazo mnazifanya?
Sisi tunasimamia starehe na burudani zote kwenye ndani ya halmashauri, lakini pia tunasimamia michezo kwa ngazi zote.
Okay.
Michezo yote bila kujali football, netball, yote inacheza viwanjani.
Okay.
Okay.
Na michezo yote ya jadi kama bao, kucheza rede, kuruka kamba, vyote tunavitambua.
He, hivyo mnavitambua?
Vyote tunavitambua.
Okay. Na kuna mabonanza ya kucheza michezo hiyo.
Ipo.
Okay.
Ipo bonanza ya bao, bonanza ya rede, yote ipo.
Rede
Hiyo ya rede mimi sijai kusikia. Sasa mbona sisi hatufahamu?
Ipo.
Jamii inafahamu kuhusiana na hiyo michezo ambayo labda halmashauri huwa mnaandaa?
Hii tunaenda kwenye bonanza. Kwa mfano kama mwezi uliopita tulifanya bonanza la watumishi wa jiji la Dar es Salaam ambao ilikuwa ni bonanza pamoja na burudani jioni ziliendelea.
Ndio.
Lakini kulikuwa na bonanza michezo michache. Kulikuwa na bonanza la michezo ya rede, kuvuta kamba, kukimbia na gunia, kukimbia na yai kwenye kijiko. Kwa hiyo ilikuwa ni michezo midogo midogo tu ya sehemu ya nani ya watumishi.
Nikiwaza tu kwa nimebeba yai kwenye kijiko lishaanguka. Yaani nikiwaza tu kichwani kwangu unaona kama lishaanguka.
lishaanguka.
Na ndio unakuwa umetoka kwenye mchezo.
Eh, bwana we.
Kwa sababu yai linakuwa bichi au limechemshwa?
Bichi.
Ah, acheni utani.
Unakuwa bichi.
Nitalizoa chini. Sawa, hongereni pia kwa kazi nzuri.
Sawa sawa.
Immaculate, tuambie kuhusiana na kazi ambazo TAKUKURU mkoa wa Ilala mnazifanya.
Okay. Kwanza tufahamu kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ambayo imeanzishwa kisheria au imeundwa kisheria, na kulingana na sheria inayotuongoza tuna majukumu matatu.
Ndio.
Tunaelimisha, tunazuia na kupambana na rushwa. Ndio majukumu ambayo tunayo.
Sawa.
Na ndio maana tuliona kwamba katika jukumu la kuelimisha tuungane na ofisi ya mkurugenzi wa jiji, halmashauri ya jiji, kwa ajili ya kuelimisha vijana, manake hasa tumeelekeza nguvu kwenda kwa vijana.
Ndio.
Ndio maana tukaungana tukashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza hili bonanza la michezo kwa ajili ya kuelimisha hawa vijana kuhusiana na rushwa na madhara yake katika jamii.
Naam, kwa nini vijana?
Tumejikita zaidi kwa vijana kwa sababu kwanza vijana ndio nguzo ya taifa la leo na la kesho.
Naam.
Kwa hiyo na tunaamini kwamba ukimuelimisha kijana kwa sasa ndio atakayekuwa kiongozi mzuri wa sasa na wa baadaye.
Naam.
Na wanasema kwamba kijana wa sasa hivi ukimpa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, ukimfundisha uadilifu, anaweza akaubeba hadi akiwa utu uzimani. Kwa hiyo hata akija kupata ajira, akiwa mahali popote katika utendaji wa kazi, hatazidi kuwa mwadilifu. Kwa hiyo atazingatia yale yote ambayo alikuwa akifunzwa. Na kumbuka kwamba wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa wanafunzi tukianza kuwatumia sasa hivi, tuna uhakika kwamba tutakuwa na taifa ambalo lina vijana wazalendo.
Naam. Naam.
Yes.
Na kada zipi sasa za vijana ambazo mnapita ili kuweza kuwapa elimu hii ya mapambano ya dhidi ya rushwa?
Sisi tumejikita hasa kuanzia shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo. Kwa hiyo marika haya yote au kuanzia hizi shule za msingi mpaka vyuo ndio sehemu ambako sisi tumejikita katika kuwaelimisha kuhusiana na rushwa na mapambano yake. Lakini kauli mbiu ikiwa ni kwamba kijana kuwa mzalendo, kataa rushwa.
Okay.
Kwa hiyo marika yote haya kuanzia shule za msingi mpaka level ya vyuo ndio tunawafundisha.
Sawa sawa. Mnatumia njia tofauti tofauti kufikisha elimu ya rushwa. Tumeona hata kwenye mtaala mpya sasa hivi lipo somo la historia ya Tanzania na maadili, na rushwa inafundishwa humo ndani yake.
Ndio.
Kwa nini mmeamua kutumia mbinu ya michezo ili kufikisha elimu?
Tumeamua kutumia bonanza la michezo kwenye michezo kwa sababu tunaamini vijana wengi wanapenda michezo. Na kupitia michezo ina hamasa kubwa hasa kwa vijana. Kumbuka kwamba sisi tuna klabu za wapinga rushwa kila shule, kuanzia shule za msingi mpaka hadi vyuo.
Ndio.
Kwa hiyo tulitumia michezo ili kuhamasisha vijana ambao kwenye klabu za wapinga rushwa waendelee na hii michezo, lakini wao wenyewe katika kufanya hii michezo watahamasisha vijana wengi zaidi kuingia kwenye zile klabu za wapinga rushwa. Tunaamini michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini kupitia michezo tunapata elimu mbalimbali, hasa ikiwa mapambano dhidi ya rushwa.
Sawa sawa. Hivi mnaamini ninyi kama TAKUKURU mnaamini kwamba mtu endapo akatoa rushwa kwa kulazimika yeye mwenyewe anakosa furaha? Mnaamini hilo?
Inategemea. Inategemea. Kuna mwingine anaweza akakosa furaha, na akikosa furaha utamuona. Kwa sababu akikosa ile furaha ni lazima ataitolea taarifa kwamba si hajapendezwa na kile kitendo alichokifanya. Kwani lazima atatafuta taasisi ilipo ya kuzuia na kupambana na rushwa na atahakikisha kwamba ameifikisha taarifa yake ili iweze kushughulikiwa. Lakini kama mwingine yuko comfortable na alichokifanya hawezi kutoa taarifa. Lakini tukumbuke kwamba anayetoa na kupokea wote wana makosa sawa, isipokuwa tu pale yule mtu ambaye amekosa furaha sasa atakapoenda kutoa taarifa basi itakuwa salama kwake.
Okay. Ni wakati gani?
Tunaweza kupata kuwasikiliza wananchi kabla ya kurejea hapa kwenye mahojiano hayo, kama mambo yamekaa sawa. Mponda,
Naam, naona bado mambo hayajakaa sawa sawa.
mambo hayajakaa sawa.
Ndio, nilitaka kufahamu tu hivi wakati gani mtu anakuwa kwenye furaha wakati anatoa rushwa?
Sawa.
Yaani yeye anatoa rushwa lakini bado nafsi yake haimuumi, anaona ni sawa tu, kwamba hana elimu, hajui anachokifanya ni nini au?
Okay. Sasa rushwa yenyewe, yani tunasema kwamba rushwa ni kitu chochote chenye thamani kinachotolewa kwa mtu mwenye mamlaka atimize au asitimize wajibu wake.
Naam.
Lakini ukumbuke pale lazima atakuwa na gain kama atakubali kuhusika na huo upande unao tamani hiyo furaha. Lakini sasa kwa huyu mtu ambaye ni mwenye furaha, ina maana naye ana furaha kwa sababu kuna kitu atakigain, kwa sababu anajaribu kumshawishi mtu ili atekeleze yasiyofaa ambaye ni kinyume na utaratibu.
Naam. Naam.
Sawa sawa, twende sasa kwenye bonanza. Bwana Ali, ni michezo gani sasa ambayo itachezwa, na je, hiyo michezo inafikisha ujumbe gani katika jamii?
Asante ndugu mtangazaji. Bonanza letu la wapinga rushwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari, kwanza tuna shule zipatazo 63 za serikali ndio ambazo tumeshirikisha kwenye awamu ya kwanza, na
Sawa.
Dar es Salaam nzima au kwa mkoa wa Ilala pekee?
mkoa wa Ilala peke yake tuna shule 63 za sekondari ambazo ni za serikali ambazo tumeanza nazo.
Okay, 63. Naam. Naam.
Na bonanza letu kwa sasa lina muda wa mwezi mmoja toka tumeanza.
Ah, tayari limeanza.
Tumeshaanza, tunaelekea kwenye kufunga sasa.
Okay. Okay.
Tulishaanza, tulifanya ufunguzi viwanja vya JK Park mwezi uliopita mwishoni, na bonanza letu tunacheza kwa siku za weekend ili kuwafanya wanafunzi wasipoteze muda wa vipindi vyao.
Sawa. Okay. Wa masomo.
Naam.
Zile siku za masomo wanaweza kusoma zitimie. Kwa hiyo tunatumia tusiwabuguzi. Tukaamua kila Jumamosi na Jumapili ndio tunafanya bonanza.
Naam.
Na tuligawa katika cluster 8. Sisi tuna cluster za kimichezo. Tuna cluster ya Sangara ambayo iko Chanika, tuna cluster ya Pugu ambayo iko maeneo ya Pugu Sekondari, tuna cluster ya Juhudi ambayo iko upande wa Kivule kule.
Ndio.
Tuna cluster ya Kenye kote.
Kote huko ni mkoa wa Ilala.
Ukisema Mbondole, Msongora, kote ni mkoa wa Ilala.
Yaani mimi nikisikia Ilala naiona Ilala yenyewe Amana pale Karume,
No. Hapana, ukienda
Umemaliza.
nimemaliza.
Chanika, ndio kusema cluster ya kwanza ni Chanika.
Aha.
Cluster ya pili ni Pugu.
Sawa.
Cluster ya tatu ni Juhudi. Cluster ya nne kuna Kipawa, kuna Kinyerezi, kuna Zajangwa, kuna Msimbazi.
Okay.
Hizo ndio cluster zile ziko 8. Nikata kitu tuliamua kugawa kwenye hizo cluster ili kupunguza ukubwa wa maeneo.
Naam.
Kwa sababu hata shule 3 zote kwa pamoja tungechukua tukazigawanya huko, wakacheza na shule, kila cluster na shule zake. Kuna zenye shule 10, kulikuwa na shule zenye shule 7, shule 8 na shule 6. Na tukaweka kwenye makundi, tukawapa siku mbili mbili kwa tatu.
Kwa wakacheza ile ya kwanza, baada ya kufunguzi ilikuwa inafuata wakacheza, tukapata washindi wawili wawili.
Wanacheza mchezo upi sasa?
Michezo tumeshikisha michezo miwili tu, football na netball.
Sawa. Okay.
Ndio jambo tumeshika kwa awamu hii. Kwa hiyo wakacheza kule kwenye netball na football, tukapata washiriki wawili wawili kila cluster.
Okay.
Ambao tukaingia kwenye hatua ya 16 bora. 16 bora kwa sababu zile zilikuwa 8, ukitoa mbili mbili inakuwa ni 16 bora.
Ndio.
Kwa wiki iliyofuata nyingine tukacheza kwenye 16 bora, tulifanya mashindano haya viwanja vya Kampala University pamoja na Pugu Sekondari. Tuligawa 8 8 ili tufanye kwa haraka zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tulicheza tukapata tena washindi 8 bora. Baada tumaliza tu 16 bora. Tukapata washindi 8 bora. Shule tukacheza tena, tukacheza nani Kampala University wiki iliyopita.
Naam.
Tukacheza Kampala University tukabaki washindi 4 ambao qualify kwenda kwenye nusu finali.
Nusu finali.
Finali ya.
Ambao nao walicheza Jumamosi hii iliyopita na Jumapili iliyopita tukamaliza. Ambayo tunakwenda kwenye finali.
Kwa hiyo sasa mna finali.
Ambayo finali kwenye upande wa football wameingia Pugu Sekondari na Benjamin Mkapa.
Na ndio kilele. Okay.
Okay.
Upande wa netball wameingia nani wanaita Buni Zavara na Juhudi wameingia.
Juhudi.
Lakini hapo hapo tayari tumeshapata mshindi wa tatu kwa michezo yote miwili. Tucheza kilo pita ili kupunguza muda wa kuja kucheza kwenye finali. Kwa sababu tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa tuna kutoa elimu, tutakuwa tuna mgeni rasmi, kuna kutoa zawadi. Kwa hiyo ikabidi tupunguze, tukatafuta mshindi watatu pale pale, mshindi washapatikana. Kwenye upande wa football mshindi wa tatu ni Majani ya Chai. Kwenye upande wa netball Majani ya Chai Sekondari ambayo iko hapa maeneo ya Buguruni ukiingia ndani ile njia ya vumbi.
Majani ya Chai Sekondari. Sawa.
Na mshindi wa tatu kwenye upande wa netball ni Chanika Sekondari.
Sawa.
Hiyo ndio ratiba. Kwa hiyo
Kwa kina Dafrosa huko.
Wakina Dafrosa.
finali wako Ilala nao.
Wako Ilala nao. Wako Ilala.
Finali ni siku ya tarehe
Ijumaa.
23 Jumatatu, Ijumaa.
Ijumaa.
Na finali tumezihamisha, finali tutafanya mjini kwenye viwanja vya JK Park pale tulipokuwa tumezindulia
Yes.
Ndio, ndipo mtakapofungia.
na kufanya finali.
Sasa siku ya fainali pale. Kwanza kabla ya siku ya fainali, huku kote mlipotoka, safari yote hii mpaka kupata hizi timu za fainali, mnadhani kuna ujumbe gani wa rushwa ambao tayari umeshafika katika jamii?
Sisi tunaamini ujumbe wa rushwa umefika kwa sababu kama nilivyotaka kusema dada yangu hapa, sasa hivi michezo ndio kila kitu. Michezo ndio ambayo unapeka ujumbe kwa haraka kuliko kitu kingine chochote. Na maana sasa hivi hata wadhamini wengi wanakwenda kupeka logo zao kwenye udhamini kwenye michezo ili kufikisha ujumbe kwa wakati.
Okay.
Kwa sababu watu wengi wanafuatilia michezo.
Okay.
Kwa hiyo nina imani kabisa kupitia michezo hata hizi shule za sekondari tunapokusanyika, tulikuwa tuna shule, kila shule tuna wanafunzi 28 ambao football ni 16, netball ni 12. Lakini siku ya michezo nafikiri unakuta karibuni shule wanafunzi wote wanakuwepo uwanjani.
Wamefika.
Uwanja wote wa JK unajaa ule.
Uwanja wote. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu ya upinga rushwa kabla ya michezo, tunakusanya wanafunzi wote, tunawapiga kwanza shule.
Naam. Okay.
Wanapiga kwanza shule, alafu ndo na kwenda viwanjani kuhusu rushwa.
Kuhusu rushwa. Okay.
Na hata
Nilikuwa natamani hata mmoja akifunga goli mumruhusu anyanyue tisheti yake ile alafu iandikwe rushwa ni adui wa rushwa ni adui wa haki.
Ndio.
T-shirt zetu kwenye upande ule kuanzia kwenye mashindano ya cluster, ya nani yale cluster, hatukuwa na ujumbe kwenye uniform.
Ndio.
16, lakini kuanzia kwenye robo ambao tulikuwa na timu 10 na timu 8 za boys na timu 8 za girls. Tulikuwa tulinunua jezi tukawagaia wale ambao zina ujumbe wa nini? Wa kupinga rushwa. Wanasema kijana kuwa mzalendo, kataa rushwa.
Kataa rushwa.
Okay.
Zimeandikwa nyuma kwenye
Umeandikwa nyuma mgongoni.
Nice, nice,
t-shirt, yes.
Tumewanunulia zote.
nice.
Ambazo kuanzia kwenye robo mpaka kwenye finali wanavaa hizo t-shirt.
Kijana kuwa mzalendo,
Kataa rushwa.
Kataa rushwa.
kataa rushwa. Nice.
Naam, nitaka nimsikie pia Immaculate hapa, matarajio yenu sasa kwa bonanza hili ni nini?
Immaculate.
Okay. Kwenye hili bonanza kwa kweli tuna matarajio makubwa sana.
Na nachotamani kabla ya matarajio, nini hasa ambacho kitafanyika sasa siku ya fainali? Pengine ndo kitaenda kutupa hayo matarajio.
Naam.
Siku ya fainali tutatoa elimu kama ilivyo kawaida yetu kwamba watu wanapokusanyika lazima tutoe elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, hasa ya uzuiaji wa rushwa. Sasa na wanapokusanyika watu wengi, kwa maana Si shule zitakuwa zimekusanyika, lakini tunatarajia pia kwamba watakuwepo walimu, lakini na wananchi ambao wanazunguka maeneo yale.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi sasa unakuta jamii nzima unaikuta iko pale. Kwa hiyo elimu itakayotolewa pale sio kwa wanafunzi tu, bali hata kwa walimu pamoja na wananchi wanaozunguka pale. Kwa hiyo na matarajio yetu ni makubwa, kwa sababu elimu kupitia michezo hii ya mapambano dhidi ya rushwa inaenda kwa kasi sana, kwa sababu wale vijana wanaelimishana wenyewe kwa wenyewe na taarifa zinazidi kusambaa kwa wanafunzi wenzao. Kwa mfano, kwenye hizi klabu za wapinga rushwa tunaona kwamba hata vijana wengine wamehamasika kuingia kwenye zile klabu, yani idadi ya wanachama imeongezeka kupitia mashindano.
Okay.
Ehe, lakini pia kupitia mashindano tumeibua pia vipaji vya watu wengine. Kuna wachezaji ambao walionekana kuwa wazuri zaidi. Nafikiri kuna timu ambayo ilikuwa ina wale wanafunzi ambao wameenda
Inafanya scout.
Kuna vijana wetu wawili tumebahatika, ulikuwa tunafanya mashindano Kampala University.
South Africa.
Kulikuwa kuna timu ya taifa ya under 17 ya netball. Walikuwa wanafanya mazoezi pale. Kwa hiyo vile kufanya mazoezi pale wakakuta vile vijana wetu wanafanya mashindano pale. Kwa hiyo wakawaona. Kwa hiyo pale pale tu wakaambiwa wapeke vyeti vya kuzaliwa, na hivi ninavyokuambia wako South Africa.
Bwana we.
South Africa.
Kwenye mashindano ya under 17 yanaendelea sasa hivi, na leo tunacheza mechi leo nafikiri na Malawi leo.
Yeah.
Tunacheza mechi na Malawi leo. Kwa hiyo vijana wetu wawili wa Benjamin Mkapa Sekondari wako South Africa kwenye timu ya taifa.
Okay.
Nice, nice.
Na umetokea hapo hapo.
Kwa hiyo unaona kwamba tumeibua pia vipaji na wameonekana, kwa hiyo wamepata faida pia kupitia michezo. Lakini tunatarajia pia kwamba vijana wetu watakuwa waadilifu sana, kwa sababu wameanza kuelimishwa tangu wakiwa wadogo huku chini, kuanzia primary na sekondari hadi vyuo. Tunaona kwamba tutajenga kizazi ambacho ni adilifu. Lakini lingine ni kwamba hii elimu wanaipata haitaishia kwao.
Okay.
Wataendelea kuelimishana wao kwa wao na hata kwa jamii. Na wao pia watakuwa ni mabalozi wazuri wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa kupitia njia mbalimbali. Kuna barua, lakini kuna simu yetu ya bure ambayo ni 113. Kwa hiyo tunaona kwamba tunakoelekea kutakuwa ni kuzuri zaidi, kwa sababu tutakuwa na kizazi ambacho ni adilifu kwa taifa.
Sasa.
Lakini cha kuongezea hapo, sababu mimi niongeze, sipokuwa sio mtaalamu wa TAKUKURU, lakini najua kwa sababu nimekaa nao kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa, na mimi nimeanza kuingia kwenye
Na umeshaanza kuwa mtoa elimu.
kuwa mtoa elimu. Kwa hiyo mimi naamini kwa elimu hii ya kupitia wanafunzi.
Ndio.
Tumepitia wanafunzi wengi sana wa jiji zima Dar es Salaam.
No.
Kwa namba ya wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo mimi naamini wao wanafunzi wana wadogo zao nyumbani, wana wazazi wao baba na mama, wana wajomba zao, wana shangazi zao, wana wanani.
Ndio.
Kwa hiyo naamini sasa kwamba ni mabalozi. Kwa hiyo naamini kwa sababu wimbo wetu ni elimu ya wapinga rushwa kwa wanafunzi. Kwa hiyo naamini kabisa wanafunzi wanaporudi nyumbani na wao kwa kupitia wale familia na wazao katika majumba yao zao wote, tutakuwa tumeongeza namba kubwa ya watu tuwapa elimu ya wapinga rushwa kwa Dar es Salaam wanaporudi majumbani kwao.
Sawa sawa. Sawa, tunakushukuru Ali, lakini pia tu mapema hii leo tulipata kuzungumza na wananchi na wao wakatuambia namna ambavyo wanapata kero kubwa sana pale ambapo swala la rushwa linakuwa linahusika kwao moja kwa moja. Tupate kuwasikiliza baadhi ya wananchi kutoka hapa Dar es Salaam.
Kwa sababu inamkandamiza binadamu yoyote ambaye yuko pale kutaka kukua kwenye sekta yoyote, whether being it kibiashara, being it kwenye kazi. Katika swali lako ulioniuliza kama nimewahi ku undergo that, I would not say kwamba nimewahi kupitia, but as a business woman naweza nikasema kuna muda unaweza ukawa una biashara yako. Kama mimi mfanya biashara ya juice, kuna muda naweza nikawa nataka kupeleka presentation somewhere kuhusu biashara yangu ya juice, lakini nikafika kwenye kampuni fulani, kwa sababu sina jina la kutosha, jina kubwa, na kuna mwingine ambaye anafanya biashara kama yangu mimi na ana jina kubwa, anakuwa anaweza kupewa kipaumbele zaidi kwa sababu anaweza kawa ametoa hela nyingi kuniliko. Unakuta mtu anatumia mabavu ya kusema kwamba nilipie kiasi kikubwa cha hela ili mimi nipate hiyo tenda, huyu mwingine abaki chini. Lakini wanakuwa hawafahamu kwamba by doing that unakuwa unamkandamiza yule wa chini ambaye naye anajaribu kufanya nini? Anajaribu kuinuka katika sekta yake ya biashara au katika sekta yake ya kazi.
Nilishawahi kukutana na mazingira ya rushwa mostly kwenye masuala ya ajira. Kama mwanamke unapokuwa unaenda kutafuta kazi, mtu anakufanyia interview vizuri, lakini Anaingiza swala la rushwa ya ngono, which is even worse, kwa sababu ni kuuza utu wako. Na kama Mkristo, kama mwanamke, kama mama, kama binti wa kike, siko tayari kufanya kitu kama hicho. Yes.
Ilikuumiza vipi?
Iliniumiza sana kwa sababu ile interview niliifanya vizuri na ile nafasi ilikuwa ni yangu, lakini mwenye kampuni akawa ameingiza swala kama hilo. Niliumia kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na uhitaji wa hiyo ajira. Unajua mtu unapokuwa umekaa muda mrefu huna ajira, alafu imetokea nafasi kama hiyo and then mtu anakuletea swala kama hilo, kwa kweli inaweka katika mtihani mgumu. Na kilichoniumiza zaidi inaonekana ndo tabia yake, kwa sababu aliniambia kwani unapungukiwa nini? Unalala na mimi tu mara moja and unapata. Lakini nikaelewa kabisa kwamba ukianza hivyo ndo utakuwa hivyo. Yes.
Tuna wajibu gani sasa kama wananchi?
Kama wananchi tunatakiwa tukemee, na kwa bahati mbaya swala la rushwa, especially rushwa ya ngono, ipo kuanzia ngazi za vyuo kwa sisi watoto wa kike, kwa wanawake, makazini, kwenye mambo mengi sana. Unakuta wanawake wengi inabidi wauze utu wao ili kuweza kupiga hatua, na hata ukisema ushtaki unakuwa blacklisted. So inaweza unapozungumzia hilo swala inakufungia fursa kwamba unaonekana kama wewe unajiona kama wewe ni wa juu sana au ni special sana, kwa nini usitoe? Na mimi nadhani serikali wangeweka utaratibu wa kuwalinda especially sisi wanawake, hata watoto wa kiume, kwa sababu sasa hivi dunia imechafuka. Pia kuna watoto wa kiume ambao wanafanya hayo mambo, wanaingiliwa kinyume na maumbile ili apate ajira, ili apate kitu fulani. Kwa hiyo serikali wangeweka utaratibu wa mtu kuweza kuelezea, kufichua ya mambo, na yule ambaye ni victim asiwe shamed, asiwe blacklisted. Yule muhusika, the culprit, yule ndo anatakiwa awe held accountable.
Baadhi ya wananchi hao wakizungumzia namna ambavyo rushwa ina athari kubwa sana katika jamii zetu. Immaculate, tumepata kuwasikia wananchi.
Ya, nimewasikia na ni kweli kama tunavyosema kwamba ni ukweli usiopingika, rushwa ni kitu kibaya sana. Rushwa ni kama kansa, ukiendekeza itakuumiza na itakuua. Na nimewasikia wananchi walivyokuwa wanalalamika.
Yeah.
Kiukweli rushwa katika manunuzi zipo, lakini anatakiwa yule mtu ambaye amekutana na hiyo changamoto. Ndio maana tunasisitiza kwenye utoaji wa taarifa.
Ndio.
Maanake ukitoa taarifa utapata msaada wa haraka, lakini pia swala litachunguzwa na ikithibitika basi muhusika kweli amefanya hilo kosa, basi sheria itachukua mkondo wake. Ndio maana tunasisitiza hasa kwenye utoaji wa taarifa. Na huyu anayezungumzia kuhusiana na rushwa ya ngono ni kweli ipo, na ipo hasa kwenye vyuo, lakini bado tunarudi pale pale. Unajua wewe ukikutwa na changamoto fulani au una maradhi fulani yanayokusumbua, usipokwenda kwa daktari hawezi kujua kama unaumwa.
Ndio. Okay.
Kwa ni lazima
Kwa hivyo mficha maradhi.
Kifo.
kifo humuumbua. Kwa hiyo ni lazima unapokutana na changamoto kama hizo, ni vizuri ukazitolea taarifa ili uchunguzi ufanyike, na ikithibitika au ikibainika, basi hatua za kiuchunguzi zitaanza na sheria itachukua mkondo wake.
Sawa sawa. Sisi tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Bonanza limalizike vyema, elimu iendelee kusambaa katika jamii.
Naam.
Pongezi kubwa sana hakika, hata kuiweka elimu hii ya rushwa kwenye mtaala wa elimu ni jambo jema sana.
Ni kweli. Kwa sekunde tu mshindi atazawadiwa nini?
Mshindi wa kwanza kwa upande wa netball na football nategemea atapata jezi seti moja, atapata kikombe, atapata mpira mmoja.
Naam.
Mshindi wa pili atapata jezi seti moja, atapata kikombe, kwa sababu tunavitofautisha ili wana tofauti, atapata mpira.
Naam. Sasa
Lakini mshindi wa tatu anapata mipira miwili kwa upande zote mbili
mgeni rasmi atakuwa nani siku hiyo?
Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu, tunatarajia awe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Mheshimiwa Albert Chalamila.
kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Tuwakaribishe wote katika bonanza hili la michezo ili watuunge mkono.
Asante.
Sasa tunashukuru studioni tulikuwa na Immaculate Ngoti, huyu ni afisa TAKUKURU kutoka mkoa wa Ilala, lakini pia tulikuwa naye Ali Lugendo, huyu ni afisa utamaduni na michezo kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tuseme sote kwa pamoja, rushwa ni Adui
Adui wa haki.
Adui wa haki.
wa haki na maendeleo pia ya taifa letu.